Mapema kabisa kwa ajili ya mashindano ya All African Games, lakini vile vile mashindano ya Olympic yanayokuja.
Michezo inadhaminika. Hapo unaweza ukaona kwamba Tulia Marathon ina wadhamini wasiopungua 10, lakini tatizo ni kwamba serikali haiweki jitihada za juu katika kuithaminisha michezo na kuioanisha pamoja na majeshi na shule na mitaala mbalimbali ya vyuo ili tuweze kutengeneza eneo hili liweze kutoa ajira na tusiende tu kushiriki katika maeneo ya kimataifa, lakini tuonekane tunaenda kushindana.
Wenye mapenzi ya kukuza mchezo wetu waweze kufanya kwa utaratibu bila kukwaza wachezaji, bila kukwaza wananchi, lakini pia bila kukwaza shirikisho ambalo ndio limepewa mamlaka ya kusimamia mbio zote za uwanjani, miruko, mitupo na mbio ndefu na za kati kwa nchi yetu.
Tumekuwa wasindikizaji sana na mpaka sasa inaonekana kama vile tunachoka sasa, na Wakenya wamecontrol, na hata hapa leo tumeshaanza kuona dalili, kilomita 21 Mkenya, kilomita 42 Mkenya anaongoza mpaka sasa. Mkakati uko vipi?
Cha kwanza ni vizuri tukubaliane ile maneno ya Kitanzania ya kusema michezo ni afya, michezo ni burudani, tuachane nayo. Mkenya anakuja hapa anajua michezo ni biashara. Sisi bado mtazamo wetu tunadhani michezo ni afya. Afya sawa, afya mwachie Fandwan. Unapokuja 42 wewe ni mshindani, michezo ni biashara. Hatuwezi tukazuia Wakenya kuja ili sisi tujifurahishe kwamba ni wazuri sana. Mkakati wetu upo, tunaendelea kuwaomba watu wote wanaofanya riadha waingie kwenye maandalizi ya muda mrefu.
Tukiwa pale katika jumba letu pale la Bunge, michezo hasa mchezo wa riadha umekuwa kama hauna nguvu sana, tofauti na tunavyosikia Simba na Yanga.
Ni kweli, lakini riadha tunalazimika kwa sababu kila mwaka tunafanya yale mashindano ya mabunge ya Afrika Mashariki. Riadha lazima mkimbie. Tuna wakimbiaji wazuri. Kwa mfano leo baada utamwona Mwakibete hapa, yeye anakimbia mita 100. Wengine wapo wazuri kama Mheshimiwa Nasari anakimbia, ukienda nani Mheshimiwa kwenye walk race ndio yuko Mwamoto ni mzuri zaidi, lakini Fatih Masei anakimbia vizuri, Sadifa wanakimbia vizuri. Tuna wakimbiaji wazuri, ila kwa bunge pale, kwa sababu hakuna hamasa ya kukimbia.
Pale bungeni nafikiri kutakuwa na mkakati sasa kwa ajili ya riadha.
Ya, tuna mkakati wa makusudi kwa sababu mara nyingi hata tunaposhiriki kwenye mashindano ya michezo ya mabunge tumekuwa hatufanyi vizuri sana kwenye michezo mingine isipokuwa labda kwenye football na netball, lakini tunataraji kwamba marathon hii itakuwa chachu sasa ya sisi kwenda kushindana.
Unajua ushabiki wa mpira wa miguu uko juu zaidi labda tuseme kuliko michezo mingine. Kwa hivyo mimi huwa najaribu kuangalia eneo ambalo kidogo naweza kulisemea ambako halina labda ushabiki mkubwa, lakini mimi nafurahi kwamba sasa hivi watu wengi wanaposikia kuhusu hizi marathon wameamka zaidi. Kwa hiyo naamini kwamba kwa mfano ni mwaka jana nadhani Simbu aliweza kutuletea medali kutoka Uingereza. Kwa hiyo watu wakawa wanapata picha kwamba Tanzania kumbe tunaweza kurudi, kwa sababu huko nyuma tulikuwa vizuri sana kwenye riadha nje, lakini ushabiki wa mpira kidogo umechukua sasa umechukua eneo kubwa zaidi kuliko michezo mingine. Kwa hivyo mimi naamini hii inatoa sasa fursa ya michezo yote kupata tuseme mwamko katika jamii, ili watu wawepo, wanaotaka riadha wawepo na wawekewe mazingira mazuri, wanaotaka mpira wawe na mazingira mazuri, na wanaotaka pia ngoma za jadi wawekewe mazingira mazuri.
Ukiwa mdogo ulishawahi kukimbia ama ni mchezo gani ambao hasa ulikuwa unacheza?
Actually nikiwa katika kipindi changu cha kusoma nilikuwa wala sijishughulishi na michezo, lakini si kwamba nilifikiri michezo ni jambo baya, hapana. Ni kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu ambaye nataka kufanya jambo moja kwa wakati. Kwa hiyo niliamua kwamba mimi ngoja nimalize masomo yangu. Michezo sawa, tukienda tutashangilia watu wengine, lakini mimi nilikuwa sichezi. Ila kwa nadhani pia hiyo inasababishwa na hilo la kuamua sawa, lakini katika udogo wangu sikupata hiyo fursa ya kucheza nikiwa shule msingi, kwa sababu nilijikuta kwamba darasani hivi ninavyoonekana nilikuwa mwembamba zaidi kuliko hapa. Kwa hiyo ni kama ile unasukumwa sukumwa hivi. Wazungu wangesema labda kulikuwa na ile bullying, lakini sisi huku hatunaga mambo hayo. Kwa hiyo unaona ni kawaida tu, labda watu wanakuonea kwa sababu ya umbo lako na nini. Kwa hiyo kwenye michezo, kwa sababu watu wanahitaji nguvu na nini, kwa hiyo mimi nilikuwa sichezi. Kwa hiyo ikaendelea hivyo mpaka nilipomaliza shule. Lakini kupenda hii michezo Ama niseme sio kupenda, kushiriki michezo nimeanza nikiwa mtu mzima kabisa.
Kila kitu ni kufanya mazoezi. Unajua kushiriki mbio si kushiriki tu, ni kufanya mazoezi na kujipa moyo kwamba unaweza. Hii ndio ajira yetu.
Huko barabarani, changamoto gani ambazo ulizipata?
Kweli changamoto ambayo nimezipata, magari yako mengi, yaani mpaka unakuta unaenda mbali, magari ni mengi, ukiingia pembeni unapoteza muda mwingi sana kuliko ungenyosha barabara, ungepunguza ule muda ambao unatakiwa.
Kwa maana kwamba unapishana na magari. Kwa hiyo muda gani umetumia ukitofautisha na ile ya mwisho?
Siwezi kweli, sikimbiagi na saa.
Ukimbiaji kwa saa. Lakini unasubiri kupata, unasubiri rekodi yako.
Wao ndo wanajua wenyewe.
Haya, kwenye medani ya kimataifa una mpango gani?
Nitajitahidi, Mwenyezi Mungu atanisaidia, nitafanya mazoezi kadri ya uwezo wangu.
Tukutegemee kwenye kimataifa mwaka huu kabla hujaisha?
Siwezi kusema chochote kwa ile kwa kweli.
Asante sana na kila la heri katika ushindi wako. Ungewakumbusha umeshinda kilomita ngapi?
21.
21 upande wa wanawake, na zilikuwa na changamoto nyingi sana. Kulikuwa kuna Wakenya pale ndani,
Huko Wakenya hapa wakosekani hapa, lazima wakuwepo.
wewe ukajikakamua. Asante sana, kila la heri. Huyu akiwa ameshinda katika kilomita 21.
Tangu nianze kimchezo, yani tangu nianze kukimbia, labda mchezo nianze tangu nilivyoanza, nimeshinda mbio nyingi tu. Nimeshinda mita 400, yalikuwa mashindano ya taifa. Nimeenda UMISETA ilikuwa Mwanza, nimeshinda mita 400, lakini nilikuja mtu wa tatu. Ilikuwa katika matraining ambayo ilikuwa na training wa Lumumba huko, sababu Unguja unajua ukifika kuna sehemu moja vitongoji vile kipo kinaitwa Lumumba. Kwa hiyo mimi nilikuwa katika kitongoji kile ambacho ndio nilichokuwa na trainiwa katika hiyo mbio ya mita 400. Lakini sasa hivi pia najitahidi sana, nataka kukimbia na mita 200 kwa sababu nimeonekana uwezo wangu unaruhusu kukimbia mita 200. Hata hapa nimekimbia mita 200, nimefanya vizuri tu. Sijajua maana tumechukua best time. Katika hiti yangu nimekuja mtu wa kwanza, ila sijajua kama kwenye best time nitatoka mtu wa ngapi.
Hujawahi kushiriki kimataifa?
200 sijawahi kushiriki kimataifa, ila 400 nishashiriki kimataifa.
Wapi?
Dar es Salaam.
Kimataifa. Kwa nje kabisa ya Tanzania.
Sijavuka bado.
Lakini malengo yako yako vipi hasa kwa mchezo wa utaendelea kubaki katika mita hizi 400?
Unajua malengo yangu katika kichwa changu ninavyomuomba na Mungu anisaidie, nataka niwe mkimbiaji ambao kuweza kutoka nje ya Tanzania na mbio ambayo itakaweza kunitoa iwe nitoe 200 na mita 400.
Mashindano yalikuwa na changamoto zake, hali ya hewa kwa hiyo mashindano mazuri na uwezo wa kushinda. Siri ya kushinda ni kumsikiliza kocha wangu pamoja na jitihada ya mazoezi. Kocha wangu anaitwa Kasim Hussein, amepata dharura, anaumwa lakini ameniambia nije kumwakilisha yeye kutoka katika klabu yangu ya KMKM.
Katika fani ya riadha wewe unaionaje kwa Tanzania?
Fani ya riadha kwanza ni inabidi kwanza yeye mchezaji kujitambua we mwenyewe kwamba ni nini, alafu uzifesi zile changamoto na kuto kukata tamaa, kwa sababu kuna msemo tunautumia mara nyingi, tuna train sana alafu competition kwa sisi wa mbio fupi zinakuwa ndio kama chache. Kwa hiyo kwa mchezo wa riadha Tanzania, kama leo unavyoona hapa, mheshimiwa ameanzisha hii ni marathon, lakini ndani ya marathon kuna track. Kwa hiyo mimi nahisi kikiendelea hichi kitu, leo Tulia Marathon, lakini kuna track, na kesho itakuwa labda Kilimanjaro Marathon iwe na track labda japo mita 200 au 800. Tutafika mbali. Naona kama ndo imefungua ile mianya kwamba watu ala, kumbe Tanzania mbio sio mbio refu tu, kumbe kuna track kwa mbio za uwanjani kuanzia mita 100 mpaka 5,000.
Nini malengo yako katika mbio za kimataifa na ushawahi kushiriki?
Ya malengo yangu kwanza katika mbio za kimataifa, kwanza nipate program maalum itakayoniwezesha nipate kiwango, kwa sababu kwanza huwezi kushiriki mbio yoyote ya kimataifa.